ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. يا معلم موسى علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kutuafikia tukakutana tena leo katika silsila ya durusi ambazo kwamba tuko nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Hiwaratul Anbiya'i fil Qur'an, majadiliano, majibishano ya mitumi na jamaa zao kama yalivyo ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Katika darsa yetu ya mwisho katika maudhui haya tulimzungumza Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na tukasema Nabii Ibrahim yeye na jamaa zake walikuwa na mijadala minne. Mjadala wa kwanza tuliuzungumza katika darsa kama hiyo, ambao ulikuwa ni mjadala wake yeye na babake. Mjadala wa Nabii Ibrahim na babake tulikusudia kuona nini ndani yake? Tulikusudia kuona vipi mtoto anavyomfanyia da'wa babake, anavyokuwa na heshima katika mazungumzo, hata kama baba yule yuko katika mila ambayo ni batila. Na tukaona zile ayat namna zilivyokuja na namna babake Nabii Ibrahim alivyokuwa akimwambia mtoto wake maneno ya upotofu, Na namna Nabii Ibrahim alivyokuwa akizungumza na babake kwa hikma. Tukabakisha mijadala mitatu. Mjadala wa kwanza ni mjadala wa Nabii Ibrahim pamoja na Namrudh. Mjadala wa pili ni mjadala wa Nabii Ibrahim pamoja na wale wenye kuabudu nyota, ambapo mjadala huu wa Nabii Ibrahim pamoja na wenye kuabudu nyota, wakati tulipokuwa tukizungumza zile dhawabit, zile shuruti za mijadala, tulikitaja kisa chake, japokuwa tulipita kwa njia ya haraka haraka. Na mjadala wa nne ambao kwamba tumebakiwa nao ni mjadala wa Nabii Ibrahim pamoja na jamaa zake, sio wale waliokuwa wakiabudu nyota, jamaa zake waliokuwa wakiabudu masanamu. Hii ni mijadala mitatu tumebakia nayo, na twamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie leo tumalizane nayo, kwa sababu kesho tutataka tumwangalie mtume mwingine pamoja na mjadala wake na jamaa zake. Mwenyezi Mungu akituafikia kesho tutamwangalia Nabii Luti, mjadala wake na jamaa zake ulikuwa namna gani. Na kama tulivyotangulia kuzungumza, mijadala ya mitume kwenye Qur'ani ni mingi, hatuwezi kuimaliza, lakini tujaribu tuangalie baadhi ya mitume, na kila mtume tumesema iko sababu ya kuuchagua mjadala wake na jamaa zake. Mjadala wa kwanza ambao tutaanza nao kwa siku ya leo ni mjadala wa Nabii Ibrahim ma'al Maliki Namrudh, pamoja na mfalme Namrudh, mjadala ambao Mwenyezi Mungu ameutaja katika Suratul Baqara aya ya 258. Namrudh nani? Namrudh ni mmoja katika waliofaulu kuimiliki dunia nzima. Wafalme waliofaulu kumiliki dunia yote ni wanne tu, wawili Waislamu, wawili makafiri. Katika Waislamu mmoja ni Dhulqarnaini, mmoja ni Nabii Suleiman. Katika makafiri waliokuwa wafalme na wakaweza kumiliki dunia nzima, mmoja ni Namrudh kama wanavyosema, mwingine wasema ni Bikhtanassar. Huyu ni mfalme ambaye alikuweko baada ya Nabii Zakaria na Nabii Yahya, na ana mengi katika historia ambayo kwamba ameyafanya. Namrudh alipofika kilele cha kuwa yeye ni mfalme, alidai kuwa yeye ni Mungu. Alidai kuwa yeye ni Mungu, wanavyosema wanazuoni, na haya maneno ukisoma katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi utakwenda kuyakuta. Wanavyosema wasema ni kwamba kipindi kile wale wachawi na waganga walimwambia Namrudhi kuwa ufalme wako utakuja kudhalilishwa na kijana mdogo atakayezaliwa. Akaweka sheria kama iliyokuweko wakati wa Firaun kuwa mtoto yoyote wa kiume akizaliwa auliwe. Azar ambaye katika darasa iliyopita tulimueleza, je, ni babake Nabii Ibrahim au ni ammi yake? Azar ilikuwa ni mmoja katika almuqarrabina ila almalik, ni mmoja katika waliokuwa karibu na mfalme. Sheria ile ikawa yatabikishwa, lakini kwa bakhti alipokwenda nyumbani akamuundama mkewe na akajua kuwa mkewe ana mimba, alichelea kwamba asije akazaa mtoto wa kiume na mtoto akauliwa. Akampeleka sehemu za mbali, akamchimbia shimo, ikawa Nabii Ibrahimu yuko ndani, mamake huja akamnyonyesha, akamtayarisha, kisha akarudi nyumbani watu wasijue. Nabii Ibrahimu akakulia makuzi Tofauti na watoto wengine. Yani ni mtoto wa miaka 2 lakini utasema ana miaka 4. Ni mtoto wa miaka 4 utasema ana miaka 5, ana miaka 6. Yani ukimwangalia maumbile yake na umri wake yuwatafautiana na watoto wa umri wake na maumbile yao. Sasa hapa Al-Imam Al-Qurtubi asema siku alipotoka katika lile sirdab, katika lile shimo, katika lile pango, swali la kwanza alilomuuliza mamake, alimuuliza mamake, aliona mbuzi watembea, mbuzi, ng'ombe, akamuuliza mamake. Swali la kwanza alimwambia, man rabbi, mola wangu nani? Mama akamwambia, rabbuka ana, wewe Mungu wako mimi hapa. Akamuuliza mamake, wa man rabbuki, na wewe Mungu wako nani? Akamwambia, rabbi abuka, mimi Mungu wangu aliyeniumba mbabako. Akamuuliza, wa man rabbu abi, na babangu naye lazima atakuwa ana Mungu, Mungu wake nani? Akamwambia, rabbuhu Namrudh, babako Mungu wake ni Namrudh, mfalme. Akamuuliza, wa man rabbu Namrudh, sasa Namrudhi ni nani Mungu wake? Alimamu Al-Qurtubi asema akampiga kofi mtoto wake, na mama akahisi kwamba huyu mtoto ndiye atakayeleta zaazaa katika ufalme wa Namrudh. Ala kulli hal, mjadala uliopitika kati ya Nabii Ibrahim na Namrudh wamekhalifiana mufassirin. Je, ulipitika Nabii Ibrahim akiwa na miaka mingapi? Kati ya wanaosema alikuwa ana miaka 7, kati ya wanaosema alikuwa na miaka 15, kati ya wanaosema alikuwa ana miaka 21, kati ya waliosema alikuwa ashaoa. Hizi zote ni akwali katika tafsiri, lakini kwa ufupi ni kwamba Nabii Ibrahimu alifanya mjadala yeye na Namrudh, na mjadala aliufanya kipindi ambacho kulikuwa na njaa. Chakula ni mpaka mkapige foleni kwa mfalme Namrudh. Ukifika mbele ya mfalme ni useme kwamba yeye ni Mungu akutilie chakula kwenye gunia. Kwa hivyo kila anayekwenda huthibitisha kwamba wewe ndiye Mungu na mimi nakuabudu wewe, atiliwa chakula. Nabii Ibrahim alayhi salam alipofika akakataa kumwambia Namrudhi kwamba wewe ni Mungu. Namrudhi akamwambia, hukubali kuwa mimi ni Mungu? Akamwambia, la, mimi sijakubali kuwa wewe ni Mungu. Namrudhi akamwambia, Mungu wako nani? Mjadala ukaanzia hapo. Lakini mwisho wa mjadala kabla hatujausoma ni kwamba mfalme alikataa kumpa chakula Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahimu familia yake ina njaa, akaondoka na gunia tupu, halina chakula. Alipofika njiani akawa yuwafikiria, yani nitaingia nyumbani mikono mitupu, watu waone yani nimeingia na gunia kavua halina chochote. Akalijaza mchanga, kisha akalibeba akenda nalo nyumbani, akaliweka kwenye ukuta. Usingizi ukamshika, akategemea mti akalala. Mkewe akajua kile ni chakula. Alipokwenda kulifungua gunia akakuta ni chakula kweli, ni ngano ndio iko ndani. Nabii Ibrahim akiamka akaona harufu, akasikia harufu kwa karangizwa, akamuuliza mkewe tena, chakula kimtoka wapi? Amwambia, si ni kile ulichokileta wewe. Fa'alima Ibrahimu annahu rizqun min indillah. Nabii Ibrahim akajua kwamba hii ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu tu, hakuna mwingine awezaye kugeuza mchanga ukawa chakula isipokuwa ni nani? Ni Allah jalla jalalu. Mjadala ulikuwa hivi, Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, alam tara, kwani hujui wewe Muhammad, anayehutubiwa ni mtume, ila alladhi, kumjua yule ambaye haja Ibrahima, amejadiliana na Ibrahim fi rabbihi, katika Mola wake mlezi, An atahu Allahu almulka, kwa kuwa amempa yeye Mwenyezi Mungu ufalme. Idh qala Ibrahimu, zama aliposema Ibrahim, rabbi ya Mola wangu mlezi, alladhi ni yule ambaye yuhyi yuwahuisha, wa yumitu na yuwafisha. Qal, akasema mfalme, ana mimi uhyi na huisha, wa umitu na nafisha. Mjadala ulianzia hapa. Alipoulizwa Mungu wako nani, Ibrahimu akamwambia rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mungu wangu ninayemwabudu ni yule ambaye huhuisha na hufisha. Masala ya kuhuisha na kufisha ni masala ambayo kwamba watu wakubaliana, ni masala ambayo kwamba ni basit, kwa sababu twawaona watu wanaoishi, twawaona watu wanaokufa. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alianza na dalili ndogo, alianza na dalili ambayo kwamba ni nyepesi kwa Namrudhi kuifahamu. Akamwambia rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mungu wangu mimi ni yule ambaye kwamba huhuisha na hufisha. Namrudhi akamwambia ana uhyi wa umitu, ikiwa Mungu wako kazi zake ni hizo, basi hata mimi pia nafaa kuwa Mungu wako, kwa sababu mimi pia kuna watu huwahuisha na wengine huwafisha. Kisha akaamrisha ule askari wake, akamwambia nenda jela uniletee watu wawili. Wakenda wakachukuliwa watu wawili kutoka jela wakaletwa. Akamwambia yule Sayyaf, muue huyu. Akapigwa upanga. Akamwambia muache huyu. Akamwambia Nabii Musa, umeona, ahyaitu hadha wa amattu hadha, huyu nimempa uhai, huyu nimemuua. Ikiwa Mungu wako kazi yake ni hiyo, hata mimi pia nampa mtu hai na mwingine namuua, kwa hivyo niabudu mimi. Hii si hujja, hii ni mughalata. Katika ilmu al-mantiqi yaitwa ni mughalata, katika ilmu al-mantiqi yaitwa ni safsata. Yani mtu yuwakupa dalili amezijengea juu ya mukaddimati zote, kisha wewe jawabu ambalo kwamba walitoa ni jawabu ambalo kwamba haliko katika, ni natija ambayo kwamba haikutokana na mukaddima wowote. Safsata, mughalata, jambo ambalo kwamba siku hizi katika mijadala ndio litumikalo. Utamuona mtu utampa dalili ya kimaana, yeye atakuja na safsata nyingi na mughalatati nyingi, watu wataona kwamba ameshindwa, na kumbe hana dalili aliyotoa, amewaviringa watu. Nabii Ibrahimu ilikuwa ana uwezo wa kumwambia nilichokusudia mimi sikuhuisha huko wala sikufisha huko. Nabii Ibrahimu alikuwa na uwezo, lakini desturi ya mjadala, desturi ya mazungumzo, mtu ukimtolea dalili na ukiona ya kwamba huyu ni zuka hili halielewi, usiwe na nafasi ya kuvutana naye sana, nenda katika ile dalili ambayo utamnyamazisha nayo. Na ndilo alolifanya Nabii Ibrahim alipoona huyu bwana kumbe ni mtu hata nikizungumza naye itakuwa ni upuuzi. Alitoka katika dalili ndogo akaelekea katika dalili kubwa, dalili ambayo Nabii Ibrahimu wajua huyu haiwezi. Akamwambia fa inna Allaha, hakika yule Mungu wangu, yati bishamsi min almashriqi, hulileta jua kutokea mashariki, hulichukua jua kuanzia mashariki akakalipeleka huku magharibi. Akamwambia fa'ti biha min almaghrib, sasa wewe kama ni Mungu, wewe lichukue huku magharibi ulipeleke wapi? Mashariki. Mmeziona dalili nafikiri. Amegura katika dalili ndogo, amekwenda katika dalili kubwa. Na tulisema katika masala ya hiwari kwamba miongoni mwa fani za hiwari si dalili uzitoe zote kwa pamoja, la, dalili utazitoa polepole, na kila ukizitoa dalili watoka dalili ya chini wenda dalili ya juu polepole, mpaka ufike mahali yule unayezungumza naye awe hana la kuzungumza. Nabii Ibrahimu amemtoa katika dalili ndogo akampeleka katika dalili kubwa. Mwenyezi Mungu asema fabuhita alladhi kafara, akatabakwa, akatweshea yule ambaye kwamba amekufuru. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao ni madhalim. Akashindwa, akawa hana la kuzungumza kabisa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfedhehesha. Na hii ni hiwari ilipitika mbele za watu. Mfalme baada ya kumnyima Nabii Ibrahimu chakula, Nabii Ibrahimu aliondoka. Lakini Nabii Ibrahimu alimwahidi, alimwambia Mwenyezi Mungu, huu ufalme wako atakuja kuuondosha. Wa fi'lan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta malaika akazungumza na Namrudhi njia ya kumtolea mawaidha. Namrudhi akakataa. Yule Namrudhi akamwambia, nenda ukakusanye jeshi lako uje nalo, na mimi nikusanye jeshi langu nije nalo. Malaika akaenda akakusanya malaika, Namrudhi akakusanya jeshi lake. Jeshi la Namrudhi likamalizwa. Namrudhi mwenyewe hakumalizwa na jeshi la, alimalizwa na jeshi ambalo kwamba ni dogo. Mwenyezi Mungu alimtia nzi mmoja kwenye pua, nzi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Mwenyezi Mungu ana askari wengi, Sheikh. Wewe fikiria maaskari wa Mwenyezi Mungu ni mpaka vimondo. Si lazima vimondo. Wewe fikiria maaskari wa Mwenyezi Mungu ni mpaka mvua ya mawe, si lazima mvua ya mawe. Maaskari wa Mwenyezi Mungu hata nzi, hata viroboto, hawa ni maaskari wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitakutia adabu atakutia adabu na chawa, chawa. Chawa. Mwenyezi Mungu atakutia adabu mpaka utaipata pata. Na watu wakikuuliza adabu yako inatokea nini? Ni chawa tu. Wale Bani Israeli watu Nabii Musa waliadhibiwa na chawa tu. Mwenyezi Mungu aliwapa na adhabu ya chawa. Namrudhi Mwenyezi Mungu alimtia nzi katika pua, na nzi akiingia kwenye pua haishi, kwa sababu mazingira yake ya kuishi ni mpaka kwenye hewa kama hivi. Akiingia kwenye pua, mazingira ya kuishi huyakosa, hufa. Lakini nzi yule aliyemuingia Mwenyezi Mungu alimpa uhai. Basi nzi kama yuzunguka huko ndani, mara aje hapa apige ule mfumo wake ule tunajua vuu. Namrudhi ajipige kofi, akijipiga kofi angura nkuja huku, akamchukua askari wake mmoja akampa rungu moja zuri, amwambia mimi nikikusheria hapa wewe piga. Nini, pengine tutafanya nini? Pengine tutamuua. Sasa akimshiria hapa ni alegongo, akimshiria hapa, akimshiria hapa, yule askari hana kazi nyingine. Akisikia tu akiwekewa kidole hapa, ajua yuko hapa, nzi aliye hapa. Mpaka Mwenyezi Mungu akamkhitari. Walillahi junudu samawati wal ardi. Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni, Mwenyezi Mungu ana majeshi wapi? Ardhini. Na hakuna ayajue majeshi yake isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Namrudh na mjadala wake pamoja na Nabii Ibrahim alayhi salam, namna ulivyofanyika, na utauona ni mjadala ambao ulikuwa Namrudhi awe ni mwenye kukubali, kwa sababu alipotambua ya kwamba yeye hawezi kulichukua jua magharibi kulipeleka mashariki, ilikuwa ni akubali. Lakini uongozi una taabu. Uongozi una taabu. Mtu akishakuongoza akiona utamu wa uongozi, ni tatizo kumtoa katika uongozi. Wewe waonaje watu wote wakuheshimu mpaka wamfika mahali wasema wewe ni Mungu, kisha aje mtu tu kutoka huko na huko akwambie wewe si Mungu? Hapana. Hii ndio hali ya mjadala wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mjadala wa pili wa Nabii Ibrahim ambao tutauzungumza leo, ambao utakuwa ni mjadala wa tatu katika mjadala minne ya Nabii Ibrahim. Huu ni mjadala ambao tuliuzungumza katika zile dhawabitul hiwar, kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam aliketi na jamaa zake wale wanaopenda kuabudu nyota, jua, mwezi. Akawa alipouona mwezi akamwambia hadha rabbi, alipoona nyota akasema hadha rabbi, alipoona jua akasema hadha rabbi, hadha akbar. Kuna faida gani katika mjadala ule? Nabii Ibrahimu katika ule mjadala ukisoma, alikuwa yuwapanda na jamaa zake polepole katika istidlal. Soma aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu asema falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba.
Giza lilipoingia, usiku ulipoingia, aliona nyota. Akamwambia hadha rabbi, huyu ndiye Mungu wangu. Je, alikuwa hamjui Mungu mpaka kuambia huyu ndiye Mungu wangu? La, alikuwa yamjua. Lakini amekusudia nini? Amekusudia kitu kinachoitwa atanazulu ma'al khasmi. Katika mambo ya mjadala kuna kitu huitwa namna hii, atanazulu ma'al khasmi. Manake hufika daraja mpaka ukamwambia yule mtu unajadiliana naye, tukubaliane kwamba hivyo unavyosema ni sawa, tukubaliane. Si kwamba wewe umekubali, lakini ni kwamba una hoja nyingine wataka kuitoa, lakini wataka kukubaliana na yeye katika dalili yake ili upate nafasi ya kwenda katika dalili nyingine ambayo itaivunja hii dalili ambayo mumekubaliana. Ukamwambia kuwa tukubaliane kwamba hii yaswihi. Azma yako sikuikubali, azma yako ni kutoka pale uje na nyingine ambayo itaivunja ile. Aliwaambia hadha rabbi, huyu ndiye Mungu wangu, na yuwajua kwamba si Mungu, lakini natija aliyokuwa aitaka alikuwa yuingojea ile nyota ipotee. Ilipopotea, falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Hii ndio natija ambayo Nabii Ibrahim alikusudia. Ilipopotea nyota akamwambia jamaa, mimi sipendi nyota inayopotea, sipendi nyota ambayo hugura. Maana yake leo yaonekana, kesho haionekani. Mimi sipendi nyota kama hizo, la uhibbu al-afilin. Falamma raa al-qamara bazighan, alipoona mwezi umechomoza wang'ara vizuri, akawaambia jamaa zake vile vile kama tulivyosema at-tanazulu ma'al khasmi, akawaambia hadha rabbi, sasa huu mwezi huu kwa kuwa mwangaza wake ni mwingi zaidi, huu ndiye Mungu wangu. Mwezi ulipozama akawaambia jamaa zake maneno haya. Angalia katika lugha ya kwanza aliwaambia la uhibbul afilin, alaysa kadhalik? Aligura na wao, mwezi pia umepotea kama unavyopotea nyota, lakini aligura na wao, hakuambia la uhibbul afilin, aliwapeleka juu zaidi akawaambia la illam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhalin, ikiwa Mungu hakuniongoza nitakuwa katika watu waliopotea. Kuwaonyesha ya kwamba watu wanaoabudu huu mwezi ni watu ambao wamepotea, kwa sababu Mungu hapatikaniwi leo kesho akakosekaniwa. Lakini angalia anavyogura na wao katika al-istidlal. Mahali patatu, falamma raa ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi, tena hadha akbar. Alipoona jua limechomoza na mwangaza wake ni mkubwa kuliko mwangaza wa mwezi, akamwambia sasa huyu ndiye Mungu wangu. Tena muona huyu, hii ndio nyota kubwa zaidi. Baadhi ya mufassirin hadha hawakuifasiri kwa rabbi, hawakuiregesha kwa rabbi, wameiregesha hadha ay an-nujum, hii nyota, kwa sababu jua ni katika nyota, mwezi ni katika nyota. Hadha ay hadha an-nujum, hii nyota hii ndiyo kubwa zaidi. Lakini yajua kuwa anajua nalo litazama. Lilipozama aliwagurisha jamaa zake mbele zaidi. Kwanza aliwaambia la uhibbul afilin, pili akawaambia aliwaambia la illam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhalin. Tatu akawapeleka mbele zaidi akawaambia inni bari'un mimma tushrikun, mimi niko mbali na yale mnaoyashirikisha. Sasa ukisoma hiwari kama hii utaona namna gani alivyokuwa akiguragura Nabii Adam katika kuwaeleza jamaa zake. Hakubakia na wao Nabii Ibrahim hakubakia na wao mahali pamoja, aligura na wao polepole. Alipowaambia inni bari'un mimma tushrikun, akawawekea wazi akida yake, akawaambia inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Akawawekea wazi ile akida ambayo yeye Nabii Ibrahimu yuiamini na yuifuata. Kisha aya mbele zikaendelea, wahajahu qaumuhu qala, mpaka mwisho. Lakini angalia hii hiwari uione namna ilivyokwenda, utaona vipi Nabii Ibrahim alayhi salam aligura na jamaa zake polepole katika zile istidlali, na Kuna kitu ni muhimu tukifahamu. Hata kama mtu ni mpotevu, hata kama mtu ni mpotevu, na hata kama wewe wataka kumuongoza, huwezi tu kwenda kumwambia mtu wewe umpotea. Wewe na shetani hamuna tofauti, Sheikh. Hata kama amepotea kweli, ndio utamzidisha kupotea, kwa sababu uslubi unaotumia wewe si uslubi wa tadrijian. Lakini muangalie Nabii Ibrahim, lugha ya kwanza aliwaambia la uhibbu al-afilin, lugha ya kawaida. Lugha ya pili akawapeleka juu, akawaambia la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhalin. Lugha ya tatu akawapeleka juu zaidi, akawaambia inni bari'un mimma tushrikun. Kisha hakutosheka kuambia hapo, akawawekea wazi akida yake ambayo kwamba yuiamini. Anayetaka kumfuata amfuate, ambaye hataki kumfuata, lakini dalili amezipata kwa Nabii Ibrahim. Hizi ndizo hiwaratul anbiya ambazo ndugu zangu mara kwa mara nikizungumza nasema sisi ambao ni duati ni lazima tuzisome kwa mitume, hazikuja bure hizi. Hawa mitume wakizungumza na watu, ikipeleleza yale mazungumzo hayakuja kwamba ni abad, bali utakuta walikuwa wakizungumza na wao maneno ambayo kila mmoja katika sisi lau atayazingatia yatatosha kuwa ni darasa kwake, na akifanya da'wa, da'wa yake itakuwa na athari kubwa sana. Hii ni hiwari ya pili, na hiwari hii tumeikata, tukwenda nao zaidi kwa sababu nimesema ya kwamba tulizungumza wakati wa nyuma. Tulikuwa tunataka tuangalie hizi vipando ambavyo Nabii Ibrahimu amevipanda katika da'wa kama hii. Twende katika hiwari ya tatu kwa leo, ambayo ndiyo hiwari ya mwisho ya nne kwa Nabii Ibrahim, hiwari ambayo ilipelekea mpaka watu kutaka kumtia ndani ya moto. Hiwari hii kwenye Qur'ani imetajwa katika Suratul Anbiya na imetajwa katika Suratul Safat. Katika Suratul Anbiya imetajwa kwa urefu, katika Suratul Safat imetajwa, lakini haikutajwa kwa urefu kama ilivyotajwa katika Suratul Anbiya. Mwenyezi Mungu asema walaqad ataina, katika Suratul Anbiya, walaqad ataina Ibrahima rushdahu, hakika wallahi tulimpa Ibrahim rushdahu, uongofu wake. Min qablu, kabla hajapewa utumi. Min qablu, kabla ya Nabii Musa na Nabii Harun. Min qablu zote mbili yawezekana. Min qablu, kabla hajapewa utumi. Au ukisoma kisa cha Nabii Ibrahimu kimekuja baada ya kisa cha Nabii Musa na Nabii Harun. Kwa hivyo baadhi ya ulama dhamiri wameregesha huku, baadhi yao wameregesha huku, wengine wameregesha kote kuwili. Min qablu, min qabli an nu'tiyahu an-nubuwa, an nu'tiyahu an-nubuwa, na nyingine min qabli qissati Harun wa Musa. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu, hakika wallahi tulimpa Ibrahimu uongofu wake, min qablu wa kunna bihi alimin, na tulikuwa sisi kwake yeye na tuwe alimina, ni wajuzi. Hiwari yake ilianzia hapa. Idh qala li abihi, kumbuka wakati alipomwambia babake, wa qaumihi, na kuambia jamaa zake, ma hadhihi tamathil, ni nini hizi tamathil, allati, tamathili ambazo antum nyinyi, laha, kwa tamathili hizo, akifun. Hapa nataka tusimame katika vilma viwili. Awambia jamaa zake ma hadhihi tamathil, hasemi ma haulai al-asnam, ma hadhihi tamathil, kwa sababu lugha ya asnam na lugha ya tamathil, lugha ambayo kwamba inadharau na kejeli, ni lugha ya tamathil. Timthalun ni kinyago. Simshakwenda mjini, mji wa kale kule chini kule, mkenda kule karibu na baharini Fort Jesus, mtaona majumba ya mpangana, kuna vinyago tele, mara kinyago cha askari, mara kinyago cha farasi, mara kinyago cha twiga. Nafikiri mshakwenda mkaona. Zile ndio tamathili, zile Ndiyo tamathil. Na hapa kuna ikhtilafu kubwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wale wenye kutengeza sura, watu wenye kutengeza sura, Mtume asema siku ya Kiyama wataamrishwa zile sura zao wazitie roho, wataamrishwa siku ya Kiyama. Ikhtilafu iliyokuja, je, sura hapa zinazokusudiwa ni at-tamathil au sura zinazokusudiwa ni hizi zetu tunazopiga? Wale wapiga kwa simu, wale watumia kamera, wale watumia sura nzipi? Kila mmoja ana kauli yake. Kuna wanaosema hata hizi zenu za simu hizi mtaambiwa siku ya Kiyama mzitie roho. Kuna wanaosema la, hizi sura tunazozipiga sisi hichi ni kivuli. Kuna wanaosema hizi picha ambazo tunapiga kwa simu hizi ni nini? Ni kivuli. Kwa hivyo kama ni kivuli, haijakuwa ni sura utakayoambiwa umeitengeza wewe, kwa hivyo uitie roho. Wasema inayokusudiwa pale, ingawaje Mtume asema kwamba ni sura, lakini wasema inayokusudiwa nini? Ni timthal, kinyago ndicho kinachokusudiwa. Naam. Naam. Na ndiyo maana baadhi ya ulama walikuwa hawapendi kupigwa picha. Baadhi ya ulama na baadhi yao tumewaona, Mwenyezi Mungu awarahamu, wakati tukisoma wakija kwenye hafalati, ukitaka kumpiga mtu picha iweiziba sura yake, hataki. Ni rai mwenyewe ameona kwamba sura hapa ni ile. Wengine wameona ya kwamba la, sura hapa ni timthal. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu hakutumia lugha kwamba ni nini haya masanamu, kwa sababu alikusudia kutumia lugha ambayo itakuwa yawafahamisha watu kwamba Mungu tunayemwabudu tumemtengeza wenyewe. Ma hadhihi tamathil, ni nini hivi vinyago? Allati, vinyago ambavyo antum nyinyi, laha, kwa vinyago hivyo, akifun. Hii ndio ibara ya pili, akifun. Hakuambia abiduna, kwa sababu al-ukuf ni zaidi ya ibada. Al-ukuf ni zaidi ya ibada. Katika ukuf ndio kumetoka neno la i'tikaf. I'tikafu ni zaidi ya ibada, kwa sababu umetoka nyumbani kwako, umeata mke wako, umeata kitanda chako, umefanya itikafu wapi? Msikitini. Kwa hivyo wewe ibada zako ni kubwa zaidi. Nabii Ibrahim awaambia, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna, jamaa, hivi vinyago ambavyo nyinyi yeni mmefikia mpaka kuvikalia i'tikafu ni vinyago vya namna gani hivi? Na hizi ni ibara mbili kwa mtu ambaye kwamba ni mwenye kuelewa katika wao, angelielewa kwamba Nabii Ibrahimu atuonyesha ya kwamba hivi tunavyoviabudu havisuluhi chochote. Wakamwambia Nabii Ibrahim maneno haya, qalu wajadna abaana laha abidin, tumewakuta mababa zetu laha, kwa hivi unavyoviita vinyago hivi ambavyo sisi twaviita ni miungu, tuliwakuta wazee wetu wakiviabudu, kwa hivyo na sisi twaviabudu. Hii ni ile inayoitwa at-taqlidul a'ma. At-taqlidul a'ma, at-taqlidu bila hujja, wafuata na huna dalili yoyote. Ni kama kipofu, kipofu ambaye kwamba ameshikwa mkono, hata kama yuenda kutumbukizwa katika shimo hajui maskini. Sasa na hawa na wao ilikuwa ni yao ni ile taqlidul a'ma, umefungua macho ukamuona babako yuabudu sanamu, abudu kinyago, na wewe ukasema maadamu baba yuabudu kinyago na mimi wacha niabudu hichi kinyago. Hapa litakuja swali, ustadhi, ukisema hii ni at-taqlidul a'ma, je, hii taklidi ambayo kwamba sisi tunayo? Sisi twasema twamqallidi Imam Shafi, wale wasema wamqallidi Imam Ahmad, wale wasema, je, itakuwa nao hii ni taklidi? La, hii si at-taqlidul a'ma, hii ni at-taqlidu bihujja. Hii ni at-taqlidu, twafuata na watu wana hujja. Masala ukiyasoma utaona kwamba ule imamu hakuamka tu, alilala akaamka akasema katika Ramadhani lazima watu watie nia usiku. Ana dalili ametegemea.
Hawakulala tu mtu akasema mtu akiswali mikono aifanye istirsali kwa baadhi ya madhahib. La, ni dalili wametegemea, ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na kila mmoja katika dalili zile ana njia ambayo ameifuata. Katika fiqhi taklidi yafaa, katika fiqhi ama katika tauhidi haifai taklidi. Katika tauhidi masala ya kwamba Mungu ni mmoja, masala ya kwamba Mwenyezi Mungu hafai, haya ni masala hakuna taklidi. Wala usiende ukasema mimi namkalidi mwalimu wangu kwa kusema kwamba Mungu ni mmoja. Katika tauhidi wamekataa. Katika Matnul Jawhara mkisoma mtayaona maneno haya ya Sheikh Ibrahim al-Laqani aliposema ya kwamba baadhi yao wamekataa taklidi, kisha akasema wako wakila, kuna kauli ndogo ya kwamba in yajzim biqauli al-ghairi kafa wa illa lam yazal fi dhairi. Kuna kauli ya kwamba yasemekana, lakini kauli yenye nguvu kwa ulamai, unapozungumza kwamba Mungu ni mmoja, jengea dalili kwamba Mungu ni mmoja, wala usende ukasema mimi namfuata fulani amesema kwamba Mungu ni mmoja. La. Lakini tumesema na kwamba iko kauli kama alivyoeleza katika Matnul Jawhara, iko kauli inayozungumza masala kama haya. Hawa mabwana dalili yao kubwa walioitoa, walitoa dalili ya kwamba wazee wetu tuliwaona wakiabudu. Nabii Ibrahimu hakuwaacha, akawaambia laqad kuntum, hakika mumekuwa, antum, nyinyi jamaa zangu, wa abaukum, na hao mababa zenu waliokuwa wakiabudu masanamu, fi dhalalin mubin, mko katika upotevu wa wazi. Upotevu au sifu kuwa ni wa wazi, ili watu wajue ya kuwa kuabudu masanamu haifai. Mabwana wakamwambia Nabii Ibrahim, ajitana bilhaqi, je, umekuja na ukweli? Am anta minal laibin, ama je ni katika wenye kufanya fanya matezo, ni katika wenye fanya fanya masikhara? Nabii Ibrahim akawaambia, hakujitetea kwamba nimekuja na ukweli, la, aliwapa dalili nyingine, aliwaambia bal rabbukum, bali Mola wenu mlezi, rabbus samawati wal ard, ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi, alladhi fatarahunna, ambaye ameyaumba hayo masanamu, wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi juu ya hayo ni katika wenye kushuhudia. Kisha Nabii Ibrahim alizungumza, lakini kwa sauti ya chini, sauti ambayo baadhi ya watu walisikia kama ilivyo katika tafsiri, wengine hawakuisikia. Kwa sauti ya chini alisema watallahi, watallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum. Hii ni taakidun qawli, amezungumza taakidi lakini ya kimaneno. Katika hizi aya kuna taakidi mbili, kuna taakidun qawliyun na kuna taakidun fi'li. Taakidun qawli aliwaambia watallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum, nitayafanyia vitimbi. Hakuambia nitayavunda, nitayafanyia vitimbi haya maswanamu yenu, baada an tuwallu mudbirin, baada ya kukengeuka, yani mkiondoka kwenye hili jumba la masanamu nitayafanyia vitimbi. Lakini tumesema hii lugha alitumia kwa sauti ya chini, si watu wote walioisikia, ni baadhi ya watu. Ukisoma katika suratu As-Safat, Mwenyezi Mungu asema fanadhara nadharatan fi nujum faqala inni saqim. Ameketi mfalme amwambia jamaa, kesho ni Idi, lazima twende tukaabudu. Nabii Ibrahimu akaiangalia nyota moja, kisha akamwambia jamaa, inni saqim, yani ile nyota vile ilivyotokeza, mimi kesho nitakuwa mgonjwa. Atafuta ile tallahi la akidanna, vile vitimbi ambavyo ataka kuwafanyia masanamu, lazima apate nafasi. Jamaa wakaenda siku ya pili katika idi zao, Nabii Ibrahim alayhi salam akaingilia yale masanamu. Ukisoma katika taarikhi na katika tafsiri wasema alipoyaingilia, kabla ya kuyavundavunda, kwanza aliyawekea chakula yale masanamu, akamwambia kuleni, kuleni. Achukua chakula mpaka akileta hapa mdomoni, mbona uli?
Wewe usikii njaa wewe? Achukua maji ayapeleka, kunwa haya maji. Wewe hujasikia kiu kabisa, kunwa kunwa. Baada ya yote Mwenyezi Mungu asema faja'alahum judhadhan, akayajalia vipande vipande, akayavunda vunda kabisa. Illa kabiran lahum, isipokuwa yule sanamu mkubwa akamwacha. Na amemwacha sanamu mkubwa kwa sababu kuna natija yuaitaka. Nabii Ibrahim ilikuwa hafanyi tu hivi hivi, alikuwa na uwezo ya kuyavunda masanamu yote, lakini ameyavunda yale madogo madogo yote, kisha akata ule mkubwa. Illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'una, kwa sababu akusudia jamaa wakija wamuulize huyu mkubwa, mbona hujavunda madogo? Ikiwa mkubwa ana uwezo awambie mnaona wivu, inkuwaje mkashirikisha na miungu mingine? Nikaamua yavunde vunde yote, ili kama kuna mataka kuniabudu mniabudu mimi tu. Hii ndio natija ambayo Nabii Ibrahim alikuwa yuikusudia. Fajahalahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Mabwana walipokuja wakayakuta masanamu vipande vipande, qalu, wakasema kwa ndia ya kustaajabu, man fa'ala hadha bialihatina, nani aliyafanya miungu yetu hivi? Nani? Kwa ndia ya kustaajabu. Kama ni Mungu kweli angelikubali kuvundwa vundwa? La. Yule mmoja katika Waarabu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwalingania watu waingie katika dawa, kuna mmoja katika Waarabu alimkataa Mtume, alikuwa na sanamu lake jumbani. Siku moja akamuona mbwa wake ankwenda akalikojolea sanamu, akamkojolea Mungu. Yule bwana akafikiria, yani salala, yani huu Mungu wangu anakuwa dhaifu mpaka kukojolewa pia, hawezi kujitetea. Akatunga mashairi akasema, katika mashairi alisema, arabun yabulu thalabanu birasihi, jamaa, kuna Mungu ambaye hukojolewa kitwani? Yuko Mungu huyu, arabun yabulu thalabanu birasihi, kuna Mungu ambaye hukojolewa kwenye kichwa na mbwa mwitu. Kisha akasema laqad dhalla man balat alayhi thalibu, Mungu ambaye hukojolewa na mbwa mwitu mdhalili sana huyo. Akamvunda vunda, akasilimu, akawa katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Umar siku moja ameketi, na hichi kisa kimo katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi katika sura al-A'raf. Sayyidina Umar ameketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla akaonekana yuwatokwa na machozi. Kisha akafuta machozi akaonekana yuacheka. Kaulizwa na Mtume, haya mbona machozi na kucheka kuna nini? Akamwambia Mtume, ninakumbuka mambo wakati wa jahilia. Nakumbuka wakati wa jahilia mke wangu alinizalia mtoto wa kike mrembo ajabu. Basi ya Rasulullah, mtoto wangu akakua mpaka akafika umri wa tembea. Nikamshika mtoto na shepe langu na vitu vyangu vya kuchimbia, nikaenda mwituni. Nikawa nachimba mchanga, mtoto wangu ateza na mchanga, baba baba baba, mara chukua mchanga anirushie, mpaka shimo lilokuwa ndefu nikamsukuma mtoto akaanguka ndani. Nimemsukuma mwanangu na ikawa namfukia mwanangu, yaniita baba baba baba, mpaka nikahakikisha nimemzika. Na nimemzika mtoto aita baba baba. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, kila nikikumbuka hili tukio mimi hutokwa na machozi. Nimemuua mtoto wangu na ilhali yuaniita. Kinachonichekesha ya Rasulullah ni kuwa wakati wa jahilia mimi nilikuwa na Mungu wa tende. Nilichukua tende nikazitengeza vizuri akawa ni Mungu wangu. Siku moja nikasafiri, chakula kikaniishia. Ndaa ya Rasulullah ikanishika, nikafikiria nifanye nini? Nikaona wacha nijisikie na Mungu wangu. Amwambia Mtume, nikamvunda mkono nikaula. Nikaenda mbele njaa ikanishika tena, nikauvunda mkono wa pili nikaula. Nikaenda mbele nikaona ndai nikitahamaki, ya Rasulullah, Mungu mzima inshamla. Basi nikikumbuka hujiulize, ya Rasulullah, Mungu akaliwa. Hii ndio hali watu waliokuwa nayo katika wakati wa zamani. Hawa mabwana wauliza, man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin.
Wale waliomsikia Nabii Ibrahim akizungumza kwa sauti ya chini wakasema sami'na fatan yadhkuruhu, tulisikia kijana akiwataja vibaya hawa miungu, tulimsikia akiwazungumza vibaya. Yuqalu lahu Ibrahim, huyo kijana mwenyewe yuaitwa Ibrahim. Wale mabwana wakajadiliana, kisha mwisho wakatoa uamuzi. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnas, mleteni mbele za watu, la'allahum yashhadun. Na Nabii Ibrahimu alikuwa yuwataka hilo. Nabii Ibrahimu ilikuwa hataki jingine, yuwataka avunde masanamu kisha aitwe mbele za watu, atoe huja mbele za watu, watu wajue kuwa masanamu hayafai kuabudiwa. Mleteni mbele za watu, watu wamshuhudie maneno yake na waone adhabu ambayo kwamba tutampa. Wakamwambia Nabii Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, wewe ndio umewafanyia miungu yetu hivi ukawavunda vunda? Nabii Ibrahim akamwambia bal fa'alahu kabiruhum hadha, mimi sikuyavunda, aliyevunda ni huyu mkubwa huyu. Utasema Nabii Ibrahim amezungumza urongo, si ndio? Amevunda yeye, kisha akasemaje? Bal fa'alahu kabiruhum hadha, aliyelifanya ni huyu mkubwa. Hakuzungumza urongo. Katika hadithi Mtume asema al-imam, kwanza nani? Al-Imamu Az-Zamakhshari katika tafsiri yake asema hapa kuna ile maaridhul kalam, maneno ya kupigiliza. Na Mtume katika hadithi asema inna minal ma'aridi lamanduhatan anil kadhibi, inna minal ma'aridi lamanduhatan anil kadhibi, katika maneno ya kupigiliza kuna ukundufu na urongo. Yani ukizungumza maneno ya kupigiliza hujazungumza urongo, ndio mafuhumu yake. Ukizungumza maneno ambayo kwamba wapigiliza, wanazuoni katika kuifanyia taarifi maaridh wasema ni maneno ambayo dhahiri yake ni nyingine, lakini wewe hukusudii dhahir, wakusudia batini yake. Nabii Ibrahimu alipoambia bal fa'alahu kabiruhum hadha, ni dhahirul kalam, lakini sio lengo lake. Alikuwa yakusudia batinul kalami, kwamba niliyefanya ni mimi, lakini hela muulizeni huyu kama aweza akazungumza. Ndicho alichokusudia Nabii Ibrahim. Qala, akawambia bal fa'alahu kabiruhum hadha, aliyelifanya ni huyu mkubwa wao. Fasaluhum, waulizeni hawa miungu wadogo wadogo waliovundwa vundwa, waulizeni. Inkanu yantiquna, lakini wakiwa watazungumza. Waulizeni ikiwa Nabii Ibrahim ashajua kwamba hawazungumza, lakini waulizeni jamaa, ikiwa wana uwezo wa kusema, waulizeni nani aliyewavunda vunda. Ni dalili. Wale mabwana wote wakawa wafikiria, jamaa, hata tukiwauliza hawa watajibu. Mwenyezi Mungu asema faraja'u ila anfusihim, wakaziregelea nafsi zao. Kuziregelea vipi? Yani wakaanza kujadiliana, jamaa, lakini kweli hawawezi kuzungumza hawa. Huyu atuambia tuwaulize, hata tukiwauliza watasemaje? Wacha hawa wadogo, hata huyu mkubwa tukimuuliza hawezi kusema. Faraja'u ila anfusihim faqalu, wakasema innakum antumudh dhalimuna, wakaanza kulaumiana, jamaa nyinyi ndio madhalim. Katika tafsiri yasema innakum antumudh dhalimuna, nyinyi ndio madhalim kuabudu miungu ambayo haiwezi kuzungumza. Wengine wasema innakum antumudh dhalimuna, kwamba mwamwachia, mumeacha miungu bila ya kuilinda. Na yote Nabii Ibrahimu aliyakusudia yaweko. Ikiwa mwabudu miungu isiyozungumza, kwa nini muiabudu? Ikiwa miungu yenu mpaka ilindwe, kwa nini ilindwe? Na ni miungu, kwa nini siwalinde waja? Ikahitajia miungu yenyewe kulindwa. Wakaanza kulaumiana wenyewe. Lakini desturi, ndugu zangu, desturi, mtu akipotea amepotea. Qur'ani yasema thumma nukisu ala ruusihim, kisha wakaregea kwenye vichwa vyao vile vile, yani wakarejea katika yale yale mawazo yao kule kule walikokuweko.
Wakamwambia Nabii Ibrahimu, laqad alimta, wewe wajua, ma haulai yantiqun, hawawezi kusema. Si ushajua kwamba hawawezi kuzungumza, mbona watuambia tuwaulize wao? Nabii Ibrahimu akajengea hujja, akamwambia afataabuduna min dunillahi, muabudu kitu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kitu ambacho la yanfa'ukum shay'an, hakiwanufaishi na kitu chochote, wala yadhurukum, wala hakiwadhuru. Uffil lakum walima ta'buduna min dunillah, kukalia mbali ni kwenu nyinyi na hicho ambacho mwakiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiwari ya Nabii Ibrahimu ilikomea hapa, na ndipo jamaa wakafikiria wafanye nini, wakaona wamtie adabu. Qur'ani yasema qalu harriquhu, wengine wakasema mchomeni, wansuru alihatakum, mwitetee hii miungu yenu, in kuntum fa'ilin. Kukawashwa moto. Kumalizia darasa letu, kukawashwa moto, moto ambao katika tarikhi wasema haujawahi kuonekana moto mkubwa kama huo, moto ambao wao wenyewe kuukaribia walikuwa hawawezi, moto ambao watu walishirikiana, watu walikuwa wakiweka nadhiri. Yani mwanamke huweka nadhiri, jambo fulani likikaa vizuri, nikipata mimba basi nitakwenda kukata kuni kwa ajili ya kumchoma Ibrahim. Mtu huweka nadhiri, mambo yangu yakiwa mazuri nitakwenda kukata kuni. Moto ukatengezwa ukawa ni mkubwa, wenyewe hawawezi kukaribia. Nabii Ibrahim walimtia vipi? Katika tarikhi walimtia katika manjanik, teo. Teo nafikiri nikizungumza teo nyingi wengi twazijua, si ndio? Ile teo ambalo waeka jiwe alafu wazungusha, ukiachilia jiwe lenda mbali na huwa lina afia zaidi. Wakamtia katika teo Nabii Ibrahimu, wakamrusha ndani ya moto. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipoingia ndani ya moto, Jibril amwambia wataka nini? Akamwambia kwako sitaki kitu, usinisaidie na chochote, lakini kwa Mungu nataka aninusuru tu. Akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mabwana wakaketi muda wa moto kuwaka, moto ulipotulia wakamuona Nabii Ibrahimu amewekewa kiti kizuri, na hapa kando yake kuna bwana naye ameweka kiti kizuri. Mabwana wazungumza ndani ya moto. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto huchoma, lakini huchoma kwa idhini ya Mungu. Kisu hukata, lakini hukata kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sumu huua, lakini huua kwa idhini ya nani? Na ndiyo Ismaili alipochinjwa kisu kilipita, kile kitiwa makali hakipiti, kwa sababu taathir, chochote ambacho kwamba kina taathir, taathiri yake lazima itoke kwa Mungu, sio kitu kile. Mwenyezi Mungu akamaliza kutuambia wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Ala kulli hal, ndugu zangu, utaona katika lugha kama hizi za mitume na jamaa zao, utaona lugha ambazo kwamba zimekusanya heshima, zimekusanya adabu, zimekusanya mawaidha. Na sisi darasa zetu twazungumza hiwaratul anbiyai fil Qur'an, namna mitume wanavyozungumza na jamaa zao na namna jamaa zao wanavyowajibu mitume. Nataraji leo tumechukua muda mrefu zaidi, lakini kwa sababu nilikuwa nakusudia tumalize hizi hiwarati, kwa sababu mitume ni wengi, angalau kesho tuangalie hiwari nyingine katika hiwari za mitume. Na tumesema insha Allah kesho darasa yetu itakuwa ni hiwari ya Nabiyullah Lut kuzungumza na watu wake waliokuwa wamebobea katika machafu. Tuje tuone wapotofu wanavyozungumza na mitume wanavyozungumza lugha za heshima na adabu. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.